Kiss of sin. Mambo ni mengi, muda mchache, sielewi wapi nianze, wapi nimalize.
Jamani, hela yenyewe mbona hamna? Siliweka humu jana mimi.
Changamoto,
Sasa imeenda wapi?
mwenye kiwanda
Binti vipi? Mbona umemwaga kila kitu?
Natafuta hela niliweka humu jana lakini siioni.
Usitake kuniambia kama hela hakuna. Yaani hapa nitakuwa sikuelewi, naona kama unachanganya kichwa.
Kweli tena alinipa jana hela nikaweka humu kwenye pochi.
Sasa kama alikupa nipe hiyo hela mimi niondoke, unanipotezea muda.
Hamna.
Sasa hamna ndo Kiswahili gani? Hamna ndo nikueleweje? Yaani hamna Kiswahili cha wapi? Hamna, yaani hamna ni Kiswahili cha wapi? Mimi yaani naona kama vile mnanichanganya, wewe na kaka yako siwaelewi.
Nimechoka jamani.
Mimi nachotaka hapa ni kodi yangu.
Sikiliza mama nikwambie. Jana katoka huko kwenye mizunguko yake karudi na hela kidogo. Akanipa niweke. Na leo anaenda kuongezea ili tuje tumalizie, tujazie hela tukuletee kodi yako. Lakini nashangaa sasa hivi naangalia hamna.
Hamna ndo nini? Hamna ndo Kiswahili cha wapi jamani, eh? Mimi kila siku naambieni, hapa nimetoka kuambia. Jamani, hapa mjini ishini kwa mipango. Mnaishi mipango yenyewe hamna, mnasema mmeweka hela kwenye pochi, kumbe hela yenyewe hakuna wala nini. Mnazuga zuga tu hapa. Mnaishi kwa kuzuga mjini.
Ai Mungu wangu.
Yaani hapa siwaelewi. Sikiza nikwambie binti. Naona hapa maisha ya mjini yatawashindeni. Kinachobakia hapa mrudi kwenu kijijini. Sijui umenielewa? Rudini kijijini huko.
ni mengi, muda mchache, sielewi wapi nianze, wapi nimalize. Oh, oh. Changamoto, changamoto, hey. Mwenye kiwanda Mziwanda, mwenye kiwanda Mziwanda, mashine ipo haifanyi kazi, uzalishaji umefeli. Mwenye kiwanda Mziwanda, mwenye kiwanda, wifi amekimbia, mashine ipo haifanyi kazi. Oh, changamoto zimeandamana kwake, mara hili mara lile, yani ni balaa. Kodi anakosa, anabaki anahangaika. Mama mwenye nyumba naye yuko resi, mama mwenye nyumba
Kwani hivi una shida gani na mimi?
Haya, uliofundwa ukafundika. Bi msafi, mama wa uzazi wa mpango. Wewe umeacha vyombo ndani, vyombo vichafu. Eh?
Wifi, kumbuka mimi ni binadamu, inabidi uniambie. Kwa hiyo kumwaga maji ndio solution eh?
Mbona mambo ya uzazi wa mpango hujaniita nije kuambia? Au kuhusu kuzaa?
Maswala ya uzazi mpango, uzazi mpango, maswala ya maji ni ya maji. Sasa maji na uzazi mpango imeingilia ingilianaje hapo sasa?
Sasa kama wewe vitu vyote unavijua, basi na usafi huo unaujua, unakagua nyumba nzima. Ndio unakuja kuosha vyombo. Sio unakaa vyombo vinakuwa vyenyewe viko ndani, navileta mimi. Sikiza nikwambie, kaka yako amekuleta hapa ili unifanyie kazi za ndani. Sio unanielewa nachokwambia? Ila mambo hayo sijui oh sizai sio nini hayakuhusu. Wewe jua usafi wa humu ndani. Nyumba ipo safi kila kitu. Naomba unielewe hilo swali.
Hatari. Kakaangu basi alivyonipa sifa kwamba wifi yako ni moja mbili tatu, basi nikaja ni mstaarabu, kumbe hana ustaarabu wowote. Tutaishi naye kama anavyotaka. Watu wengine hatujazoea ugomvi.
mama mwenye nyumba naye yuko resi, mama
Yaani inatakiwa mrudi kijijini. Sio mnakuja kuja tu hapa mjini, hamna future yoyote ya kuishi hapa mjini. Mnakaa mnazingishia sijui oh, hela ilikuwa kwenye pochi, hela ilikuwa sijui iko wapi. Sikiza nikwambie sasa, nikwambie notice hii hapa. Unaona hii notice ni ya kuhama. Mwambie kaka yako, mama mwenye nyumba kaja hapa. Kasema kaniachia notice, tunatakiwa tuondoke.
Sijui umenielewa? Sijui umenipata? Maana naona nishachoka. Mwisho wa siku nitakuja kupata ajali njiani kwa ajili ya kuwafuateni nyie. Watu wenyewe hata hamueleweki.
Lakini mama si ungemsubiria mwenyewe.
Nimsubiri kitu gani? Nimsubiri kitu gani? Maana huu mguu wangu sio leo kuja hapa, nadhani wewe mwenyewe uliona. Sijui unanielewa? Kila nikija hapa kaka yako ananipiga chenga. Kila nikija hapa ananipiga chenga. Wewe mwenyewe umeniambia hela ziko kwenye pochi. Mwisho wa siku mipango sio. Sasa shika. Shika notes hapa, muhame. Nataka mniachie chumba changu. Shika. Wapangaji wako kibao bwana. Shika. Wapangaji kibao mimi. Napigiwa simu madalali kama wote. Hapo nyewe mnakaa kati ya salasala. Hakuna nyumba za bure. Rudini bushi huko.
Mwenye kiwanda wifi amekimbia, mashine ipo haifanyi kazi. Oh, changamoto zimeandamana kwake, mara hili mara lile, yani ni balaa. Kodi anakosa anabaki ana
Kaka mambo.
Basi karibu.
Asante. Naomba pipi.
Karibu tena.
Sho, bora nimekuona wewe, si dada yake Mziwanda?
Ndiyo. Ndio mimi.
Ujambo.
Jambo, shikamoo.
Sasa mbona mmerudi tena kumdanganya Melissa anakuwa anakimbilia kwenu usiku, anakuja kwenu mchana, yani anatoroka hadi kwenda kanisani, inakuwaje
Kivipi yani?
hivi wewe? Si Melissa kila siku anakujaga kwenu usiku na mchana, mimi silimkataza kuja kwenu, inakuwaje?
Jamani, hivi wewe unajisikia unachokiongea kweli?
Yaani ninakisikia
Wewe si ndio ulimfuata mwanao nyumbani ukasema hapa sijui kaolewa na maskini sijui nini ukamchukua. Tena kwetu aje kufanya nini?
swala sio kwamba kuolewa na maskini. Mi nilisema shughuli haifanyi kazi, hatupati wajukuu.
Kumbe ni nini? Ukamchukua. Yaani baada ya kutafuta suluhisho ukaona uje kumchukua mwanao. Tena saizi unaniuliza eti mwanangu yuko wapi? Yupi?
Hiyo sio solution. Always all. Mimi nataka kujua mwanangu yuko kwenu au tuende kwenye sheria.
Mfuate mume wake. Mfuate mume wake muulize. Mimi sio mume wake. Sawa eh?
Watoto wa siku hizi kwa kweli, mkoma, Mungu awasaidie. Hivi mna shida gani kwa kweli? Kwa nini usinijibu vile inatakiwa? Au niende kwenye vyombo vya sheria kwamba mwanangu mmemtorosha tena?
Yaani mama wengine kama wamechanganyikiwa. Hivi unakumbuka tulikuja kwako ulitutimua kama hautujui.
Lazima niwatimue, sababu hamkuwa na respect, mlikuja tu kiolela nyumbani kwangu mimi.
Alafu sikiliza nikwambie bi mkubwa.
Yule ni binti yangu mimi.
Siku nyingine ukiniona, yaani usinigusishe kabisa masuala hayo. Mimi hayanihusu kabisa. Sijui unanielewa?
Sure.
Hebu achana na mimi kwanza.
Yesu alisema wasabe hawajui watendalo, ndio nyie mambumbumbu hamjasoma, ndio maana nafanya vitu bila kutumia akili.
Ai jamani. Yaani haya mtandao bwana. Yaani haya masimu haya. Ndi shangazi ananipa litambo kweli.
Yaani unaongea na nani muda wote?
Shangazi. Ah, shangazi nimeamini. Kumbe ndo maana mna misimu mikubwa. Ndo maana hamzeeki. Shangazi ndo maana uzeeki. Yaani lisimu likubwa. Ah, ndo maana mnakuwa weupe.
Yaani kwa kweli, yaani nakwambia na yaani nilipotoka huko nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani nimefika hapa naona nifurahisha.
Chukua simu. Ukiwa umechoka mimi nimeona humu huwezi kutoka. Yaani nimecheka shangazi. Yaani ujue mbavu sina.
Sikiza kwanza nikwambie. Nyumbako kafika.
Mjomba hajaja bado sijamuona. Sijamuona mpaka sasa hivi.
Ndani. Maana huko nilipotoka huko yaani watu wamenivuruga, nimevurugika hapa nilipo Musa.
Nini shida?
Ngoja kwanza mimi niingie. Twende ndani kwanza.
Shangazi. Shangazi ujue mimi yani mpaka nimechanganyikiwa. Yo. Yaani hapa mpaka sielewi yani.
Mambo
Poa, vipi?
fresh mzima?
Mzima, si wewe?
Ah, fresh, unaendeleaje?
Niko poa.
Mbona una mawazo vipi?
Amna, nimeamua tu nikae hapa.
Kumbuka ulinipa
Kazi gani?
kazi ya kutafuta mkoba na simu. Unajua kuna mshikaji ambaye alikuchukulia simu na mkoba.
Ah, nimekumbuka. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nije nikwambie hivi, uachane naye.
Sababu gani niachane na wakati kazi bado sijaimaliza?
Mimi nitamalizana naye.
Kivipi yani?
Tayari nishaongea naye.
Kivipi?
Basi mimi nishamalizana naye.
Vipi kuhusu
Kuhusu swala lako nitakujibu kesho.
sasa utanijibuje kesho na wakati simu huna, namba huna, vipi?
Nitakwambia sehemu uje.
Wapi?
Unakunja kona, ukishakunja kona, kama utakuta kuna watu wamekaa, unawauliza nyumba namba 14 iko wapi, watakuelekeza. Umenielewa?
Samie, nimekuelewa lakini ujue usije ukaniuza kwa wazazi wako.
Amna, wewe kuwa na amani.
Ah, sawa, mimi hapa naingia dukani hapo, kuna kitu mama ameniagiza hapo.
Haya, sawa, safari njema.
Ah, poa poa.
Haya.
Basi hiyo simu nilokupa sasa, maana unafanya matangazo huko kijijini kote watajua kama sasa hivi una simu.
Haiongei tena. Mna shangazi.
Muta wewe.
Unajua nani kapiga? Nani kapiga unajua?
Apige nani?
Ima kapiga.
Ima wa nani?
Anasema eti video call. Hii nimemwambia ina kwa nini ina video call?
Hiyo ina kila kitu. Yaani ni wewe tu, kila kitu ipo. Sasa sikiliza nikwambie Muta. We Muta.
Unaona nawa, unaona watu wanaonekana.
Sikiliza nikwambie, achana na hiyo simu. Hebu sikiliza kwanza, nisikilize kwanza mimi shangazi yako.
Niambie shangazi.
Sasa nikwambie kitu. Vile nilivyokuambia mimi nimeenda wapi? Kule kwenye nyumba yangu. Ije kuwa siri.
Sio, mimi siongeagi ovyo.
Usisubutu kumwambia mjomba wako. Sijui umenielewa?
Ah, mjomba siwezi kumwambia.
Maana mjomba wako hajui kama mimi na nyumba.
Kumbe. So, wewe shangazi una nyumba nyingi wewe.
Wewe unaona mimi nanenepeana unafikiri mchezo?
Utanipa moja. Utanipa moja shangazi. Utanipa moja na mimi niwe na.
Nikupe moja au nikupe chumba kimoja uende ukakae utoke hapa humu ndani.
Mimi nitoke hapa nakula vizuri.
Maana ushazoea kula vitu vya bure.
Wewe siondoki nakula makabichi na ubwabwa.
Siwezi kukupa nyumba, labda nikupe chumba ukakae huko ujitegemee.
Naoa kabisa. Shangazi ukinipa chumba mimi naoa. Na mjini siondoki.
Nikikupa chumba wewe utakuwa unaingiza wanawake kila design, mara leo huyu, kesho huyu, mweusi, mwekundu. Muta, kama nilivyokuambia, iwe siri. Sijui umenielewa?
Usijali shangazi, mimi naelewa.
Iwe siri kabisa, maana usikae hapo unachekacheka kama chizi kama jala jipya.
Ama na siwezi kufanya hivyo.
Sasa wale wako nisikie umemwambia mjomba wako.
Yaani shangazi, kwani uniamini mimi? Si unajua sisi kwetu tulivyolelewa.
Maana mimi akili zako nazijua wewe. Haujatulia kabisa, hujatulia.
Sina ubigire byonye.
Ole wako nikwambie, nikija kusikia kwa mjomba wako nakwambia.
Hamuna, mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi najiheshimu. Najiheshimu, nimesoma mpaka form 4. Anzaje kuwa mjinga mjinga?
Wewe mwenye kusoma utakuwa wewe. Mwenye kusoma utakuwa wewe. Mtu mwenyewe hujatulia hapo.
Shangazi.
Yaani nakuona kabisa mdomo wako kolo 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 kolo.
Hii ni professional.
Kaka suku muda wote unakaa unaongea ongea ovyo ovyo. Sasa huo mdomo wako usije kalopoka kwa mjomba wako.
Hamuna, mimi nina professional. Kwanza nina vyeti. Ukiwa na vyeti mwaya lazima uwe na akili. Unapataje vyeti una akili? Nani? Mjomba. Karibu mjomba.
Hapa.
Salama kule na kazi. Mjomba leo umewahi kurudi?
Niwahi kazini unajua.
Mjomba leo umewahi kweli.
Leo niwahi kidogo.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Habari za hapa?
Nzuri tu za kazi.
Kazi yetu na mama.
Unaonekana umechoka mume wangu.
Nimechoka mke wangu, mavumbi haya bana huko.
Kweli nakuona mume wangu, pole.
Sina shukuru. Vipi na hapo unaendelea?
Hapa si jambo.
Naona unaandaa mboga.
Mjomba shikamoo.
Mboga uipendayo.
Hii naipenda sana hii mboga.
Nakujua mume wangu.
Naipenda sana.
Wewe kwa hii mboga.
Mjomba, marhaba mjomba, habari za hapa?
Shikamoo mjomba. Hapa salama.
Vipi unaendeleaje?
Umeona sasa mimi nimemwona Chama huko. Yaani sasa hivi niko mtandaoni, umeona?
Acha masiara.
Umeona wote tunaonekana.
Hiyo simu ya shangazi yako eh?
Kesho nakupiga picha na mimi.
Asante mjomba. Asante sana.
Basi nakwambia mume wangu hiyo simu inavyomtia uchizi.
Namtumia mama akuone.
Naona.
Anacheka cheka muda wote.
Hivi kula huyu.
Umeona?
Hata kula nakwambia chakula unamuita hapo kama hakusikii kwa sababu ya hiyo simu.
Inaonekana
Alafu kujua hadi wanakimbizana. Unaona wanakimbizana na watu wengi.
kazi ipo hapo mke wangu. Kazi ipo. Hivi kaoga huyu.
Kazi tuna. Kaishaoga baba Kitezo.
Ah, bana kwa simu muda wote simu. Hapa kweli mjomba tunaye sasa.
Mjomba tunaye kwa kweli.
Vipi naye unaendeleaje?
Mimi si jambo mume wangu.
Uko vizuri eh?
Niko vizuri baba Kitezo wangu.
Na Kiteso naye vipi?
Kitezo wa jambo.
Yupo au kenda tuition?
Katoka ameenda tuisheni huko sasa hivi kidogo katulia tulia kidogo.
Sasa hivi kidogo. Na Aisha huyu basi sijamuona.
Aisha alienda kwa shoga yake huko, kaniambia kaenda kwa rafiki yake.
Ah, bana.
Ana zuhura yule.
Ah, vizuri eh.
Sasa mume wangu, kuhusu ile swala nilokuambia kuhusu huyu Muta kumtaka dada yake, nimelifanyia uchunguzi mume wangu, nikabaini kama ni kweli.
Cho! Shangazi.
Wewe Muta, anataka kuharibu nini sasa shangazi yako? Kwangu endelea kuongea bana, hivi kwa anasema.
Yaani mume wangu huyu hapa, mimi ni mtu mzima na akili timamu na ninajielewa ninachokiongea. Mimi nimefanya uchunguzi, nimegundua kuwa Muta alikuwa anamtaka dada yake.
Shangazi. Unaharibu furaha. Na mimi niseme?
Useme nini?
Mwambie ukweli kwamba mimi unaomba.
Useme nini? Mjomba kitu gani?
Mna nyumba ngapi?
Mjomba kitu gani?
Acha nimwambie, wewe si umeharibu furaha. Umeharibu furaha. Why? Yani wadi sile. Na mimi acha niharibu.
Sikiliza nikwambie, wewe haujaja hapa kwa sababu ya umbea. Mume wangu baba Kitezo, hapo kwa jirani leo kulikuwa kuna nyumba inataka kuwaka moto.
Mjomba anakudanganya. Wapangaji.
Mambo ni mengi, muda mchache, sielewi wapi nianze, wapi nimalize. Oh, oh. Changamoto, changamoto.